Yeah.
Karibu ndugu mtazamaji unayetutazama kutoka mipaka yote ya ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mbele yetu tumetembelewa na wageni maalum kabisa katika kanisa letu la hapa Dar es Salaam, Lango la Baraka, Mbezi kwa Hakimu. Kwa majina naitwa Peter Ntake, ningependa nao wajitambulishe kwa majina yao. Karibu mama.
Mimi naitwa Juliet Murithi, nimetoka Kenya.
Na Juliet Murithi kutoka Kenya na dada Jeno Mboya.
Jane Wamboi. Jane Wamboi.
Karibuni. Na kushoto kwangu hapa yupo mtumishi wetu wa siku zote na watu, kama watu wengi tunavyomfahamu ni nabii wa ishara Tanzania. Kwa kifupi kabisa tumepata heshima na tunashukuru kwa ugeni huu, kwa sababu ugeni huu kwa kanisa letu hapa la Lango la Baraka
Kwa ni jipya.
Mbezi kwa Hakimu Dar es Salaam, tuna takribani miezi 6 toka huduma hii ifunguliwe rasmi, na wageni hawa ni wageni wa kwanza kabisa kutoka nje ya mipaka Tanzania ambao wamefunga safari kutoka kwao na kuja hapa Tanzania kwa ajili ya kupata huduma Lango la Baraka. Kwa kifupi, ningependa kukaribisha mama, useme neno kuhusiana na namna ulivyosikia taarifa, namna ulivyofuatilia unabii wa nabii wetu hapa, nabii wa ishara Tanzania.
Kwangu kwanza nashukuru Mungu kwa huu wakati, kwa sababu si kawaida. Nimekuwa nikifuatiliza nabii kwa sana, na sana sana nilikuwa nafuatiliza nikiwa silent follower, nasikiza mahubiri vile anahubiri, na naona zile vitu anasema na zinakuja
Yeah.
Usiogope, mimi hata nisikuwa.
kufanyika, lakini nikakuwa na ile kunini ya kutaka nijue ni ukweli vile anasema ama ni uongo. But vile nimefika hapa, nimeona mambo makubwa, nimeona makuu ya Mungu, kwa sababu si kawaida unatoka Kenya kule tu umetoka, unajua wachungaji wengi mtu anakuja hata hana haja umefika namna gani, yeye anangoja ufike tu kanisani. Lakini nashukuru kwa sababu tulifika usiku na alitukujia mpaka pale tulikuwa, mpaka kila kitu ikakuwa sawa. Yaani tunashukuru, si nabii wa kawaida na si wengi ambao wanafanya hivyo. So mimi kwangu nimeona Mungu, hata vitu vyote ambavyo vimefanyika, kunenewa mazuri, kuombewa. Na najua nyinyi ambao mna watch pale mko, mjue hapa kuna mafuta. Nabii anafanya kazi na ni kazi ya ukweli, si ati ni zile kazi ambayo tunaweza sema ati ya mazingaumbwe. Hapa kuna Mungu, kuna Mungu wa ukweli. Na mi nashukuru kwangu, mi nimeshukuru kabisa. Kwa Wakenya wenzangu, namuomba karibu mkuje mtafute nabii na mtapata mambo makubwa.
Amen.
Amen, amen. Kama mama alivyosema, amesema nabii sio mtu wa kawaida na mambo mengine kama alivyosema, sitaki kuongezea hata kimoja. Karibu dada, neno moja kwa vijana wanaokutazama au kijana anayekutazama sasa hivi kutoka Kenya ama nje ya Kenya ama hapa Tanzania, kokote duniani ambapo anakutazama, una neno gani kwao?
Toka Kenya huko pengine.
Ningependa kuambia wakuje. Nabii ni mtu wa maajabu na nimeshuhudia mengi, na ningetaka kuambia vijana wenzangu huko nje wasidhani ni nabii wa utapeli, wakuje wajionee na wataona mafanikio katika maisha yao.
Mkuje mujionee,
Wasidhani kwamba ni nabii
wasizani kama ni nabii
wa nini?
wa utapeli.
Wa utapeli.
Haya siyo maneno yangu, ni maneno ya dada hapa kutoka Wito kwa wewe kijana unayetutazama.
Kwamba wameshuhudia.
Kwa kumalizia, nimkaribishe nabii wa ishara wa Tanzania kama ana neno lolote la kugusia kuhusiana na wageni wetu hapa.
Mungu ni mwema, nashukuru. Nimewapokea tu usiku hawa. Nimewapa kipaumbele kwa sababu kwanza ni mara ya kwanza. Yaani wametoka Nairobi wamefika hapa usiku kwa kweli saa 4 na. Kwa hiyo ilibidi niwape kipaumbele, nimewafuata na gari yangu. Na nimewapa kipaumbele kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza ni wageni. Alafu mimi asili yangu siku zote ni kuheshimu sana watu ambao anajitoa muda wao wa kutosha kumtafuta Mungu.
Huwa nahakikisha kwamba kile wanachokitaka wanakipata kweli. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ilibidi nijitoe kuwafuata ili wasije wakarudi kule wakasema nabii wa ishara, jamaa tumeenda kule tumeishia tu, yani kwamba tu yani tumehangaika, tumeenda kwenye hoteli tumehangaika, hotelini hatujampata. Kwa sababu kuna watu ambao walishanilalamikia, kuna watu waliokuja huku Tanzania wakakutana kuja kukutana na manabii wameishia kurudishiwa tu mlangoni. Hao manabii wenyewe ambao wamerudishiwa nao, maana yake sio manabii wanaotabiria kama mimi, manabii wanaotabiria mataifa, ni manabii wanaosikika tu majina ni manabii, lakini hawajawahi kutabiria mataifa. Niseme tu lo kweli. Lakini mtu anatoka huko anahangaika kutoka Kenya eti anaenda akahudumiwe, lakini matokeo yake hata hamuoni. Kwa nini? Lakini ningeniuliza kwa nini?
Kwa nini?
Pesa aliyokuja nayo haitoshi. Pesa aliyokuja nayo haitoshi.
Na
Lakini hawa labda niwaulize, mlipofika hapa kabla ya huduma mliulizwa hela? Hawajaulizwa hela.
Hata umetumia pesa zako kutulisha.
Mnasikia hapo? Hata nimetumia na pesa zangu kuwalisha, kwa sababu walipofika hela ya Kenya walikuwa wana hela ya Kenya tu. Sasa wageni wamefika usiku wana hela ya Kenya, wafanyeje?
unaibadilishia wapi?
Unaibadilishia wapi? Ilibidi nitoe hela yangu mfukoni nilipie chakula chao ili lile jambo lipite kwanza. Hii ni fundisho kwa watumishi. Mimi nafanya hivi kama fundisho, watu wajifunze, wajue kutofautisha watumishi waliotumwa na Mungu kutumikia watu na watumishi ambao wamejituma kuja kutumikiwa. Maana kuna tofauti ya kutumikia na kutumikiwa. Yesu alikuja kutumikia watu, sio kutumikiwa.
Ni hakika.
Sasa mimi ni nabii ndani ya Yesu kwa vitendo. Ndio maana lazima niwapokee wageni wangu, hasa wanapotoka mbali kama hawa. Na ukizingatia kanisa letu huku ni jipya hili. Kule Tanga wengine wameshazoea, walikuwa wanakuja kutoka South Africa, wanakuja hawana shida kwa sababu yani pale ni karibu sana. Hapa na bango liko pale stendi kabisa. Lakini huku bado hatuna bango kule. Sasa huwezi kumwambia mtu njoo tutaona bango na wakati bango hakuna. Kwa hiyo ilibidi nijitoe niwapokee. Nimewapokea, nimekuja, nimewahudumia. Sasa hivi tumemaliza. Kama hivi sasa unapohoja unasema wenyewe wamefurahia huduma. Na wanasema wanataka niende, si ndio? Wanasema Kenya, hebu nisogee nimulike kidogo kidogo wanione. Kenya jiandaeni. Mwaka jana niliahidi kwamba mkiwa tayari nitakuja, lakini hawakuwa tayari. Kuna grupu kwa ajili ya Kenya, nasema hapa hapa, kuna grupu kwa ajili ya Kenya ambalo linakwenda kujiandaa. Mama amesema anakwenda kuorganize walio tayari kumpokea nabii. Naingia Kenya wakati wowote mtapewa taarifa. Unachotakiwa ni ujiunge na hilo grupu la Kenya sasa la Nairobi, ili mama huyu akawe coordinator kuorganize nao organize, na wewe uwemo katika hao wanaokwenda kuorganiziwa. Mungu awabariki sana. Namba yetu ya simu ya kujiunga mtapewa hapa. Namba yetu ya simu unaikumbuka?
Na
Basi mtapewa hiyo namba.
mawasiliano ni yale yale yanayotumika siku zote, ni namba ni ya Tigo 0715 645150. 0751, hapana, 0715 64 51 50.
Kwa kuongezea hapo mtangazaji, tuwape ile wanaopenda kuandika kule kwao kule wa Kenya kule kwenye WhatsApp ni +255 715 64 5150. Utapata WhatsApp alafu unaandika niunge grupu la Nairobi, nataka na mimi niwepo, na utakutana na nabii wa ishara Tanzania sio muda mrefu.
Kwa heshima ya wageni wetu ambao kimaalumu wametutembelea, ni wageni wetu wa kwanza toka tufungue rasmi huduma hapa. Imefunguka milango Kenya. Kenya tunakuja.
Amen.
Asanteni, mbarikiwe.
Amen.